Lazima tuandae mikutano ya wazazi kuhamasisha umuhimu wa watoto wao kuhudhuria shule na pia kuhamasisha utoaji wa vyakula shuleni. Watendaji wa kata kama wakilishi wa mkurugenzi kuandaa sheria ndogo za kudhibiti nidhamu na utoro wa wanafunzi na kubaini changamoto zinazoikabili shule kwa kushirikiana na mwalimu mkuu, afisa elimu kata, kutafuta wadau wa maendeleo ili kutatua au kupunguza changamoto hizi. Asubuhi ya leo kabla sijafika hapa nilikuwa kwenye kata ya mdogo wangu Kevin, diwani wa Chang'ombe. Sijui amekuja hapa? Hajafika hapa. Tulikuwa naye, alikuwa hapa. Tulikuja hapo tukaenda wote. Shule inaitwa Unubini. Pale Unubini ni shule ya msingi. Sehemu ya jamii imejitolea kutoa chakula kwa watoto na wamefanya hili kwa miaka 3 sasa hivi. Kwa hiyo na mimi kwa kuunga mkono juhudi za wadau ambao wanatokana na maeneo yetu, nilisema ngoja na mimi nifike pale niungane na wale kina mama ambao wanatoa uji kila siku na hawajawahi kuacha kutoa uji kwenye ile shule kwa miaka 3 mfululizo. Na nilikuwa pale na mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa na diwani alikuwepo, tukaenda mpaka kwenye ofisi za hao wadau. Kwa hiyo tuna wadau wengi, lakini jamii pia ni sehemu ya wadau. Watendaji tukishirikiana vizuri na jamii, mimi naamini changamoto nyingi tutaweza kuzitatua kwa nafasi, kwa level hiyo, ngazi hizo za msingi. Na huku zikifika juu tunaiachia manispaa zile serious issues za kutoa dira na mwelekeo wa elimu ndani ya wilaya yetu. Kwa wadau wa elimu mliohudhuria na wale ambao kwa namna moja au nyingine hamjapata wasaa wa kuhudhuria hafla hii ya leo, natoa rai kwenu kushirikiana na shule hizi za manispaa ya Temeke katika kutatua changamoto za elimu kama zilivyoainishwa hapo juu, ambazo ni upungufu wa madarasa, matundu ya vyoo, maabara, mabweni ya wanafunzi na kadhalika. Kwa kufanya haya mtajenga taifa lenye wananchi walioelimika na kupata elimu bora kwa manufaa ya taifa kwa ujumla. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, na mimi nikaona nina nafasi yangu katika kuchangia katika hili swala la elimu. Mwanzoni mwaka huu niliunda kamati ndogo tu ili nishauri. Na kamati ile nikasema, unajua Dar es Salaam sio sawa na kule kwingine ambako tumetoka. Ukizungumzia Dar es Salaam, taasisi za elimu zilizobobea ziko hapa. Tuna hazina Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na sisi tuna hazina ya DUCE, taasisi kama DUCE, TIA na kadhalika. Kwa hiyo nikaona ni opportunity ya kupata kupanua mawazo na uwezo wa kufikiri na kuendea haya maswala. Kwa hiyo Mstahiki Meya, tukaunda katimu kidogo. Nimshukuru maafisa elimu waliweza na wao kushiriki kwenye ile timu. Tunasubiria tu taarifa kupata mapendekezo yao na jinsi ambavyo wanaona tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuliunda katimu na wenzetu wa DUCE. Na wao wana miradi mikubwa mizuri kabisa ambao watahitaji ushirikiano mzuri kutoka kwetu. Kuna mabadiliko makubwa sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kuyafanya kwenye hii sekta ya elimu, ili elimu wanaoipata wanafunzi wetu iweze kuwasaidia kweli kweli wanapomaliza shule, na wasimalize shule wakaanza kuhangaika mtaani. Kwa hiyo kuna linkage fulani inaenda kufanyika kupitia wenzetu wa DUCE, na sisi nitaomba wakiwa tayari tuwape ushirikiano wa kutosha, kwa sababu ndio dira ya Mheshimiwa Rais. Kuna swala moja sasa hivi ambayo ni changamoto kubwa kwangu mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, lakini kama nyinyi wadau wa elimu. Wanafunzi sasa hivi wanapata changamoto kubwa sana ya usafiri. Aidha madaladala hawachukui wanafunzi, wanaona kama ni hela ndogo, usumbufu. Lakini pia wako wanafunzi ambao wamepangwa mbali sana na shule. Sasa kuna mawili. La kwanza, tuangalie uwezekano wa kupanga wanafunzi karibu na shule, kupunguza hii ghasia. Kuna wanafunzi nimeambiwa wanatoka hapa Kurasini wanaenda mpaka Mbagala wanakoishi. Kwa hiyo najua tukiongeza hata masekondari kwenye kata pia itasaidia kuaddress hii changamoto. Lakini pia mimi naona swala hili la usafiri pia kama ni fursa. Wadau mpo, manispaa mpo. Tunashindwa kuwa na school bus zetu wenyewe. Kuanzisha mradi wa kuwa na school bus zetu Ambazo tunajua kabisa hizi zitakuwa maalum kwa ajili ya kupeleka watoto shuleni na kuwarudisha watoto shuleni, ile fedha ya madaladala wakawa wanachangia kwenye mabasi yetu. Kwa hiyo kwenye changamoto mara nyingi kuna kuwa na nini na fursa. Kwa hiyo nimeliweka wazi, lakini pia nikasema tuendelee kutoa maelekezo kwa RTO na MADTO mlioko hapa, jeshi letu la polisi, kuwasaidia wanafunzi kipindi wanapotoka shuleni wanarudi nyumbani, kujaribu kuweka discipline kwa madaladala yetu, wasiache wanafunzi. Wanafunzi wanachelewa. Yaani it's very sad, unakuta wanafunzi mpaka saa 1 wako barabarani, mpaka wafike nyumbani pengine ni saa 3, saa 4, waingie tena watoke tena saa 10 mpaka wafike tena nyumbani, wafike tena shuleni wamechelewa. Tunawapunguzia concentration, lakini pia tunawatengenezea mazingira ya wao sasa kufanya vitu ambavyo haviendani na maadili ya vijana, lakini maadili ya kijamii na maadili ya kitaaluma.
Asante, naitwa Maanya Juma Maanya, diwani wa kata ya Mbagala Kuu. Mimi pia ni mdau wa elimu. Zoezi la leo kwanza nipongeze halmashauri ya manispaa ya Temeke inayoongozwa na meya wetu mstahiki Meya Abdalla Mtinika pamoja na mkurugenzi wetu kwa tukio hili muhimu sana kwetu sisi wadau wa elimu. Tulitamani hili tukio liwepo toka huko nyuma, lakini kwa hili ambalo limefanyika leo, kwa kweli halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke inastahili pongezi. Hii ni katika jitihada na juhudi za kuhakikisha tunainua elimu na tunapandisha ufaulu katika halmashauri yetu ya Temeke, na tumeona kabisa wadau wamejitokeza kwa wingi. Tumeziona shule za serikali na shule za binafsi, na kizuri zaidi ambacho nimefurahi, halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke imezigusa pia shule binafsi katika zoezi hili. Imewapongeza wanafunzi, imewapongeza walimu, imewapongeza maafisa elimu na wadau wote ambao wameshiriki katika kuhakikisha ufaulu unaongezeka katika shule zetu. Na nimefurahi zaidi pia hata katika kata yangu ya Mbagala Kuu kuna shule ya sekondari Mbagala imefanya vizuri sana na yenyewe imepongezwa, imepewa cheti pamoja na pesa. Lakini pia shule ya msingi Mbagala Kuu ambayo imeibuka katika shule ambazo zimefaulu vizuri, shule ya msingi Kibonde Maji B ambayo pia ni miongoni mwa shule ambazo zimefanya vizuri na zimepokea tuzo na zawadi. Lakini mimi pia kama mdau wa shule, mmiliki wa shule ya Kamwe English Medium, pia hii ni shule ambayo imefanya vizuri katika mtihani wa darasa la 4 ambayo imekuwa ya kwanza kwenye manispaa ya Temeke. Zaidi ninaomba hiki ambacho kimeanzishwa na halmashauri ya manispaa ya Temeke kiendelee, kwani ninaamini kitaongeza na kitapandisha ufaulu na kupunguza au kuondoa zero katika mitihani ya sekondari.
Mpango huu unauona leo tunaofanya hapa katika manispaa yetu ya Temeke ni utaratibu ambao tunaofanya kila mwaka, lakini kwa utaratibu huu umeonyesha kabisa jinsi ufaulu unavyozidi kuongezeka. Zaidi ya miaka 3 tumekuwa tukifanya zawadi, tukitoa zawadi kwa wanaofanya vizuri shule, walimu wakuu, lakini pia kwa wanafunzi wale ambao wanafanya vizuri zaidi. Hata shule zile za binafsi pia tumekuwa tukizizawadia. Kwa hiyo hizi zimepelekea kwamba kuna ushindani mkubwa sana katika ufundishaji sasa hivi huko kwenye shule zetu za msingi pamoja na sekondari. Kwa kweli ni jambo jema na ni jambo ambalo linatufanya sasa hivi watoto wetu wawe wanapenda sana mafunzo, kwa sababu wanajua mwisho wa siku kutakuwa na zawadi na kuna kutangazwa kwenye ushindi kwa kitaifa, kiwilaya na pamoja na kwenye kata zetu.